Vipi, karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambapo unapata updates mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya kiburudani ama entertainment. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini kwenye alama ya kengele, lakini pia ili kuwa mmoja wa wanafamilia wetu, endelea kucomment kupitia content zetu mbalimbali ambazo tunashare kupitia YouTube channel yetu na other social media zetu. Jamani, leo katika pitapita zangu kwenye kurasa hizi za Instagram pamoja na YouTube nikakutana na interview moja bana ambayo Harmonize anaongelea kuhusiana na Hamisa. Anasema ya kwamba Hamisa yeye hamna mwanaume aliyewahi kumlilia. Yaani yeye Hamisa wanaume wote ni msichana mrembo sure, lakini hamna mkaka ambaye amewahi kuwa down, yani ya kwamba anampenda Hamisa na kumlilia na vitu kama hivyo. Tunaelewa Kajala once Harmonize alikuwa down kwake, aliwahi kulia, aliwahi kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, kutuma watu wakamwombea msamaha na nini, lakini anasema hicho ni kitu ambacho yeye hajawahi kukiona kwa Hamisa Mobeto, kwamba hamna wanaume ambao wanamlilia Hamisa, yani ni kama vile ni msichana mzuri lakini kama vile yani wakaka hawalii kwa ajili yake, unaelewa eh? Kwa hiyo sasa Harmonize yeye anasema kwamba hicho kitu kinamshangaza. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, Harmonize aliwahi kushare kwamba ana mtu ambaye anampenda sana hapa nyumbani, ana mrembo ambaye anampenda sana, na akipata nafasi ya kuwa kwenye mahusiano na huyo mrembo, basi anahisi pesa zake hazitatumiwa ovyo kama ambavyo zilitumiwa na hao ma ex wake waliopita, kwenda trips, sijui kununua vitu expensive. Anahisi huyo mwanamke akimpata kutoka hapa nyumbani, basi yeye huyo mwanamke atakuwa tajiri sana, kwa sababu huyo mwanamke anaonekana kwamba anajua kupambana kwenye masuala mazima ya maisha. Lakini wale nayo pia tuliona aliwahi kuvaa t-shirt ambayo ilikuwa ina picha ya Hamisa Mobeto yeye akidai ni BFF wake, lakini tukaenda mbali kidogo tukamuona amemweka kwenye wallpaper yake na vitu kama hivyo. So baadaye tukaja tusikia maneno ya kwamba kuna mambo yanaendelea nyuma ya pazia ya kwamba Hamisa bana hapendezi na mambo ambayo yanaendelea kati ya Harmonize pamoja na mitandao ya kijamii, ambapo Harmonize anashare hivyo vitu. Unaona ni kama yanamharibia vitu fulani hivi, unaelewa. So this time pia Harmonize pia amemzungumzia Hamisa na kusema ya kwamba kwa nini wanaume hawamlilii, yani kwa nini like alivyo move on kwa Diamond, Diamond hatukumuona akihaha kwenye mitandao na nini, alivyo move on sijui kwa Majizo, alivyofanya nini, kwa nini watu hawafanyi hivyo kwake? Anyway, endelea kukupa updates mbalimbali. Hicho ni kidokezo tu cha interview fupi ambayo nimeipata. Je, wewe unahisi yani kweli wanaume hawamlilii Hamisa au ni kwamba tu Hamisa ashei hayo mambo kwenye mitandao ya kijamii? Thank you so much.